Yanga inaitwa Manyoka FC.
Hapana, hiyo kauli mimi kwa kweli sikuipenda vile vile, lakini mimi najua kauli ile kaisema kama ni utani tu basi. Umeona, lakini sio huwezi kufananisha kwa watani kwambia nyoka. Mwana sisi wa mangapi wanatuambia sisi. Umeona? Lakini najua kama swala hili ni la utani tu. Umeona bwana? Sio la kwamba ni swala hili la kwamba ni nzuri au mabaya, mambo ya sports ni utani tu.
Moja ya sera ya mwenyekiti mpya kabla ya kufanyika uchaguzi alisema kwamba, au tuseme msimu uliopita, kwamba angeweza kuifunga Yanga, lakini hakuweza kufanya hivyo. Akajinadi ataifunga, lakini hajaifunga, na kwa sasa mmempa tena. Vipi, mnaamini ataweza kutimiza ahadi ile?
Kwa nini tusiweze kuwafunga Yanga? Umeona bwana? Angalau tumetoka tuonao mara 4 katika ligi, wametufunga kwenye ngao mara 2, wametufunga kwenye mwana bwana kwenye FA mara 1. Kwa nini na sisi tusiwafunge? Kwa nini Yanga tujafunga? Tumeweza kuwafunga sisi, rekodi ya kuwafunga Yanga kwa magoli mengi, sisi ndio tunaongoza Simba. Unaona, angalau wao kuchukua ubingwa hapa sasa hivi washachukua ubingwa mara 28. Umeona, wakati huo timu zilikuwa nyingine ndogo ndogo, ligi ilikuwa haina ushindani kama hivi sasa hivi ligi na ushindani. Umeona bwana, kwamba mambo yatabadilika tu, wala msio na wasiwasi na chama na wapenzi walio Simba, mambo yatakuwa mazuri tu.
Okay. Ni wakati ambao timu zinajipanga kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Simba Sports Club kwenye kombe la klabu bingwa na Dar es Salaam Young Africans kwenye shirikisho. Mzee Mchacho, kuelekea kwenye michuano hiyo, maandalizi ya klabu yako sana sana kuhakikisha mnaenda kufanya makubwa huko. Vipi kila ukiangalia kikosi chako?
Kikosi changu mpaka sasa hivi nilikwambia kwamba sio kibaya. Mwa kikosi ni kizuri, wachezaji wengi washarudi, walikuwa wameumia washarudi. Na mimi nasema wala katika mashindano haya Waswahili wanasema kila mtu abebe mzigo wake. Umeona, mimi nibebe mzigo wangu Simba, na mtani naye abebe mzigo wake. Umeona bwana? Sasa tajulikana nani zaidi? Ni sisi Simba ama mtani?
Mtani wanakuambia wameongeza kifaa kipya kinaitwa Musonda pale. Wanakuambia yule ni mwamba kweli kweli, Musonda. Alafu wanawasema nyie, wanawaambia yule sawa dogo mmepigwa.
Sawa. Umeona, kusema wajibu wao sema, lakini mimi nasema katika mashindano haya tunayokwenda ya Afrika, umeona, Simba akifanya vizuri, mtani naye akifanya vizuri, sifa anapata nani? Sifa anapata vilabu wetu na sifa anapata Tanzania. Umeona bwana? Tuwe wamoja, tushirikiane, umeona bwana, tufanye vizuri kwenye mashindano haya. Bwana.
Watani zenu wameshaanza kuandaa maandalizi, wametangaza jezi ya kimataifa leo. Baada ya kuwasema kwanza jezi yao ina nyoka nyoka, leo wameleta uzi mpya. Wewe umejipanga vipi kuhakikisha na wewe unakuja na uzi wako wa kimataifa? Mtani wako kashaanza, wewe vipi?
Mimi bwana mimi sisemi, lakini wala sina wasiwasi.
Siku zinasogea mzee Muchacho.
Uzi wangu mimi utatoka safari, sijui nikufananisha labda Liverpool au nikufananisha Madrid au nikufananisha labda na Barcelona. Umeona? Uzi je, tulieni, uzi unatoka sisi wetu sisi babu kubwa. Umeona bwana? Nimeona uzi wao jana, hakika katika uzi wote mimi nimeupenda ule wa blue.
Ule wa blue.
Wa blue nimeupenda, lakini zilobakia zile zina maandishi mengi. Yanga, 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 jezi nzima Yanga. Umeona bwana?
Lakini sasa nakwambia ndio timu ambayo inabeba historia ya nchi.
Hakuna, umeona bwana, wewe muone wenzetu Ulaya huko. Ulaya jezi inaandika kama Liverpool Standard Chartered na nembo moja tu ya Liverpool basi. Jezi leo unakuwa malake no. Ukiangalia huku Yanga, ukitoka huku Yanga, basi hiyo jezi imekuwa malake maandishi sana tena sana.
Kwa hiyo ile Yanga Yanga kama imechafua ile.
Imechafua sana tena. Umeona bwana? Lakini mimi ule uso wa blue nimeupenda.
Wanakwambia wao wanaweza wakatoa jezi wakauza kwa bei yoyote wanaitaka. 50,000 inauzwa.
Hapo.
Lakini wanakwambia jezi za Simba zina doda 20,000 tu zina doda sokoni.
Umeona bwana? Nakwambia nani kakwambia? Umeona hapo ile jezi walipotoa Simba watu siku ngapi zilichelewa? Na watu walikuwa wakinunua mpaka 70,000 bei ya juu. Mmesahau nyie? Umeona bwana? Bei ya 70 watu walikuwa wakinunua jezi. Na sasa tukuona bwana, tunatoa safari sisi, nakwambia ni balaa jezi. Umeona?
Eti jezi ya Simba ina doda 25,000 tu sokoni, Yanga 50,000 wanakwambia washamaliza.
Nani kakwambia bwana? Nakwambia wewe, hii papara za mwanzo mwanzo tu, umeona bwana? Ngoja baadaye mbona zimejaa majezi yote yamejaa kwenye maduka ya GSM ya mwaka jana, mwaka huu zimejaa kibao.
Hii mwanzo mwanzo tu.
Kwa hiyo zao pia nao zinadoda.
Lazima zidonde. Mbona wanakuja baadaye kupunguza bei mpaka 20,000 na hazitoki.
Eti wanawapiga bao hapo kwenye uuzaji wa jezi.
Haiwezekani, wanachama Simba tuko wengi bwana.
Wako hapo nani Jangwani hapo wanasema kwamba kwa jezi hii, jezi moja ya Yanga unanunua jezi 5 za Simba.
Asala.
Thamani ya jezi moja ya Yanga.
Uongo huo, uongo, haiwezekani jezi moja kuondoka jezi tano.
Eti jezi za Simba sasa hivi zimeshushwa bei, zinauzwa moja 10,000 10,000.
Umeona? Umeona, haiwezekani. Sisi ndio umeona bwana. Jezi za nje bwana. Mtu anaweza hapa kununua jezi kama ya nje. Jezi pea moja kwa dola 360,000. Umeona? Sasa hivi jezi zetu hizi za Kichina tu. Umeona bwana?
Kupitia mkataba ambao wamesaini na kampuni ambayo wachezaji za kimataifa wameingiza bilioni 1.5. Hiyo ni fedha ambayo inaingia kwenye klabu. Huoni Yanga kwenye maendeleo, mabadiliko, fedha zinakuja tu, wawekezaji wanaongeza kila siku ukijilinganisha na wewe.
Kama hizo pesa wanazozipata, uwanja kwa wapi?
Eh?
Uwanja kwa wapi?
So, wanapata pesa.
Ndio nasema wanapata pesa zote hizo. Umeona bwana? Uwanja kwa wapi?
Sasa Victown kule na uwanja Kigamboni kule.
Uko wapi uwanja? Uko wapi uwanja?
Eh?
Uwanja kwa wapi?
Wanasema sisi tunao Kigamboni.
Wajenge kama vile walivyojenga Azam. Umeona bwana? Wajenge na uwanja, hela wanazo nyingi, wajenge uwanja wa kisasa. Umeona, nitajua kwamba kweli Yanga hela wanazo. Umeona? Hizi hela za kupita njia tu bwana.
Haji Manara anakwambia madunduka waige na hii, madunduka wanaiga kwetu.
Huyo tushamzoea sisi. Huyo kuzungumza kwake tushamzoea, wala mimi simjibu tena. Wamwache aseme kila anachotaka kusema aseme. Umeona, aseme tu aje. Umeona bwana? Mimi simjibu aje hata siku moja.
Ukiambiwa umwambie we bosi wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji afanye jambo gani kuhakikisha Simba kwenye kipindi hiki cha kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, kuna jambo gani ambalo unalitamani lifanyike sasa hivi katika kikosi chako cha Simba?
Yeye mwenyewe anaelewa. Yeye mwenyewe anaelewa. Umeona, na yeye yuko pamoja na sisi, na yeye ni mpenzi na anaipenda kidhati Simba. Na atafanya vitu, umeona bwana, anakwenda taratibu. Umeona, atafanya vitu mpaka nyonyo waandishi wa habari mtashangaa. Umeona bwana.
Mzee Muchacho, tunafahamu rangi ya wananchi wana Simba, amini kwamba wana Yanga ni njano, kijani na nyeusi, na rangi nyeusi ndio wanasema rangi ya bahati sana kwao, lakini kwa jezi hizi za kimataifa wameongeza rangi moja ya blue, kwa maana kwamba kuna kijani, njano na ya blue. Hauoni kuna haja na nyinyi wana Simba kuomba mdhamini wenu ajaribu kuongeza rangi nyingine mpya mbali na hii si nyeupe na nyekundu ambayo tumezoea?
Mimi nasema jezi zetu hizo mbili tu, nyeupe na nyekundu.
Wanafika hatua wanasema
Hatuwezi kuongeza aina nyingine jezi. Jezi ni hizo hizo mbili tu basi, yawe na nyumbani basi. Sasa ukaingia wanaongeza jezi ya tatu ya nini tena?
Jezi ni mbili, lakini Simba nao sana tatu. Ile ya tatu ni ya blue blue ile.
Ile tatu ndio blue, umeona bwana. Inatosha hizo. Sasa tuongeze tuweke na ya nne na ya tano ya nini? Umeona bwana. Na saa ingine hali yenyewe ilipokuwa ngumu namna hiyo, mtu akinunua jezi moja inatosha. Umeona bwana.
Mzee Mchacho, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba lakini pia na wadau wa soka Tanzania, unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, tarehe 11 inaanza mashindano ya Kombe la Afrika. Tujitokeze kwa wingi kushangilia timu yetu. Umeona bwana, Simba ni nguvu moja. Umeona, Muchacho baba lao, Simba baba lao. Kwa leo sina mengi zaidi, ni hayo tu yanatosha.
Bwana, huyo ni Mchacho Baba Lao, umetoka kuzungumza naye kwa vitu ambavyo amezungumza. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.